Umeibuka hii leo kati ya China na Marekani kuhusiana na virusi vipya vya korona baada ya Rais Donald Trump kuighadhibisha Beijing kwa kuviita virusi hivyo kuwa virusi vya China.
Mataifa hayo mawili kwa siku kadha yamekuwa yakishambuliana kuhusu chanzo cha virusi hivyo vya korona, huku afisa mmoja wa China akieneza nadharia za uongo akidai kwamba vililetwa nchini humo na jeshi la Marekani, na maafisa wa Marekani wakitumia matamshi yanayoonekana yalilenga kuikandamiza China. Trump aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter jana usiku kwamba Marekani itayasaidia kwa kiasi kikubwa yale mashirika kama ya ndege na mengineyo ambayo yameathirika sana na virusi vya China. Matamshi yake yamekosolewa vikali ndani ya Marekani, huku kukitolewa onyo kwamba yanaweza kuchochea kisasi dhidi ya jamii yenye asili ya Asia na Marekani. Washirika wa Trump huko nyuma walilitaja janga hilo kama virusi vya korona vya China. Beijing imesema hii leo kwamba imekasirishwa sana na msemo huo ambao imeuita aina fulani ya unyanyapaa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China, Geng Shuang, amewaambia waandishi wa habari kwamba Marekani inatakiwa kuacha mara moja madai yake ambayo haijayathibitisha dhidi ya China. Vita hivyo vya maneno vimeibua wasiwasi wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili ambayo yamekuwa katika mzozo wa kibiashara na mizozo mingine tangu Rais Trump alipoingia madarakani.
Kulingana na mtafiti anayefuatilia mlipuko huu katika chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani, zaidi ya watu 87,000 wameambukizwa nje ya Uchina, huku kukiwa na maambukizi 80,860 yameripotiwa ndani ya Uchina. Ulaya inaendelea kuripoti maambukizi mapya. Jana Italia, Uhispania na Ujerumani ziliripoti idadi kubwa zaidi ya vifo kwa siku moja. Marekani nako maambukizi yamefikia 5,000 na vifo 70 na idadi inazidi kuongezeka. Rais Trump ametangaza dharura ya kitaifa.
Rais Donald Trump jana amewasihi wa Marekani kusitisha harakati zote za kijamii kwa muda wa siku 15 na kuto kukusanyika katika makundi makubwa ya zaidi ya watu 10 ili kupunguza kasi ya kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
It seems to me that if we do a really good job.
Tumefanya maamuzi ya kutoa miongozo mikali ili kuzuia maambukizi kwa sasa. Ni vyema tuwe katika mwelekeo mzuri na kuacha nyuma yaliyopita. Sisi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo utawala wangu unapendekeza kwamba Wamarekani wote wakiwemo vijana na wale wenye afya njema kufanya kazi, kujihusisha katika kujisomesha kutoka nyumbani pale inapowezekana, kuepuka mikusanyiko ya makundi ya zaidi ya watu 10, kuepuka kusafiri ambako si lazima, wasende kula nje au kunywa katika mabaa, migahawa na maeneo ya umma yanayouza vyakula, na vyema kujizuia kwa sasa. Tuko pamoja kama taifa na tuvishinde virusi hivi, na tutasherekea sote pamoja.
Maafisa wa afya ya umma wamesema hatua hiyo ni muhimu sana kuwalinda watu wazima na wale ambao wana matatizo ya kiafya ambao ni rahisi kupata magonjwa.
Anahangaika kupumua, ameshikwa na huzuni na ameambukizwa virusi. Jana usiku katika hospitali hii mumewe alifariki dunia. Leo madaktari wamemwambia aende nyumbani, bado hajaugua sana kumfanya alazwe. Wanaomzunguka ni watoto wake, sasa wako hatarini sana kuambukizwa. Wanatupa tahadhari tuvae barakoa, tukae mbali. Uhispania imefika kilele cha maambukizi, kila mahali pako hatarini. Milagrosi anasema wafanyakazi wa afya wanafanya kazi maradufu, wamezidiwa na hofu ya wao kuambukizwa.
Ni vigumu, unakwenda nyumbani na huwezi kuwakaribia watoto wako au mume wako au kuzungumza na rafiki yako. Hivyo ndivyo tunatakiwa kufanya.
No vengáis a urgencia.
Na hii ni ishara ya shinikizo wanalokumbana nalo wafanyakazi wa afya.
No requerís que os hagan pruebas.
Usije hospitali ikiwa dalili zako ni za wastani, daktari anasema.
El centro del mundo ahora mismo.
Anarekodi ujumbe kuwazuia watu wasirundikane vyumba vya dharura. Anasema ni wazee ndio wanaopewa kipaumbele.
Vosotros con vuestro abuelo y tenéis que hacer lo posible con vuestro abuelo para estar.
Na hivyo Uhispania imeamuru kila mmoja aondoke mtaani. Madridi, mji mkuu Ulaya, pako kimya. Polisi wanamwambia kila mtu anayemwona aende nyumbani na akae ndani, isipokuwa kama wanatoa huduma muhimu au wanasafiri kwenda kazini. Bila kuonekana, virusi ni propaganda na pia ni hamaki.
Hivyo hiki ndicho kinachotokea wakati nchi inapoanza kuogopa tishio la virusi. Hili ni eneo la kibiashara za Madridi. Tazama, huu mtaa mkubwa zaidi mjini hapa. Watu wengi hapa sasa wanaruhusiwa kununua chakula au kama ni dharura. Vituo vya mafuta ndiyo maeneo machache yaliyosalia wazi na watu wanakaa mbali, lakini Uhispania ilisuasua kufanya hivyo kuliko Italia.
They should have put like the measures before, because I mean, we're neighbors.
Walitakiwa wachukue hatua mapema, kwa sababu nasema sisi ni majirani na Italia, ilikuwa isambae tu hadi hapa.
It was like impossible not to, it was going to spread to here.
Na sasa hili makofi kote Uhispania kutoka kwa wakazi waliozuiwa kutoka nje wakiwa vibarazani na madirishani katika nyumba zao, kuwashukuru madaktari wanaojaribu kuokoa mamia ya watu walioambukizwa virusi.